Kuhama lazima tupitishe barua yake, usikatae, lazima upitishe. Lakini comment kama na huyu mtumishi ni umuhimu na yuko peke yake, kama ni kuhama basi nipate mbadala, au huyu asihame kwa sababu hiyo. Na una fursa ya kuandika barua, yani mmoja na barua ya mtumishi ukamaanisha na wewe na noti yako inayosema kwa nini yule mtumishi asihame, ili watu wafanye maamuzi. Mtumishi wa umma ni nchi nzima hii, na kila mtumishi wa umma anayo ruhusa ya kwenda, uhuru wa kwenda kufanya kazi katika eneo lolote lile la utumishi wa umma, ili mradi kuna nafasi wazi na mwenyewe anataka kwenda huko. Sasa tukiwazuia hao wasitoke hapa na mwingine kule kawazuia wasitoke, kutakuwa kuna mobility katika utumishi wa umma, na ile mobility ndio inajenga afya ya utumishi wa umma. Kama mama ametoka sijui Tunduru kule, anafika hapa na utamaduni wa Tunduru, anakutana na utamaduni wa Mbinga, mwingine sijui ametoka Songea, mwingine ametoka wapi. Mchanganyiko huu ndio unajenga afya ya utumishi wa umma. Kila mtu analeta experience yake. Lakini tukiangalia hawa walio hapa wasihame, naleta tabu. Kwa hivyo tuwaruhusu watumishi kuhama. Kama kuna haja ya kucomment kama bwana huyu naona asihamishwe kwa sababu nina uhaba wa watumishi, yuko mmoja tu, au afisa tehama yuko mmoja tu, akihama huyu mambo yote yanalala. Kwa hivyo wanaofanya maamuzi wataamua, okay, sasa huyu bwana hana, ngoja tumpeleke kwanza huyu au tumhamishie huyu kule, akishafika na yule tu tumhamishe. Kwa hivyo tupitishe barua za watu wanaoomba kuhama. Unaweza kumng'ang'ania hapa wewe, baada ya siku mbili mtumishi wa umma na wewe unahamishwa unakwenda sehemu nyingine, ni kuzunguka na tujenge. Kwa hivyo nafikiri watumishi wanapoomba kuhama tuwaruhusu wahame, tusikatae kupitisha barua zao, tupitishe barua zao, lakini kama kuna vikwazo tuweke sababu kwa nini hatutaki wahame. Hiyo ni moja muhimu, kwa sababu kumekuwa na malalamiko mengi kuhusu kwa kuwa idara ama wakurugenzi kutoka kupitisha barua za watu wanaotaka kuhama, hasa elimu na afya zilikuwa notorious kwa kukataa kupitisha barua za watu. Pitisheni barua. Walimu wako wengi sana humu nchini, 100,000 na kidogo, wote hao wanaweza wakazunguka wakahama wakaja kwako. Watumishi pia wako wengi katika maeneo mbalimbali, takutafutia mtumishi wa kumleta, au kama ni TAMISEMI watafuta mtumishi mwingine wa kumleta, lakini turuhusu mobility ya watumishi kuzunguka, kwa sababu inajenga afya ya utumishi wa umma. Swala jingine ambalo nilipenda kuzungumzia ni swala la uhakiki wa watumishi. Swala la uhakiki ni jambo endelevu ambalo linaendelea, ndio limeshaenda vizuri, lakini ni swala linaloendelea, na tahadhari kubwa ambayo nataka kuifanya ni kwamba watu wanaohamia sasa, wanaohamia lazima vyeti vyao viwe vimehakikiwa. Ile orodha au daftari ya watumishi waliohakikiwa, orodha yake itawekwa kwenye mfumo wa HCMIS. Kwa hivyo inabidi maafisa watumishi wenyewe download, mchukue mweke kwenye kompyuta zenu, ili mtu anapohamia lazima ucheki, ujiridhishe kwamba alishahakikiwa. Kama hakuhakikiwa, basi usimpokee au mwambie alete vyeti vyako ili tupeleke vikahakikiwe. Asipokewe mtu ambaye hajahakikiwa. Na wako watumishi walikuwa likizo bila malipo, wengine wanafanya kazi kwenye NGO ama maeneo mengine, wanaporudi lazima vyeti vyao vihakikiwe, na watumishi wanaohamia lazima tuhakikishe kwamba wamehakikiwa.
Muhimu kubadilika, kuwa waadilifu, kufanya kazi kwa ufanisi.